Mkurugenzi mtendaji wa tume ya TSC ametaja kuwa kuhamishwa kwa walimu kutoka Kaskazini Mashariki mwa Kenya kutalemaza elimu katika kwani asilimia kubwa ya walimu sio wenyeji. Hata hivyo, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Fatma Bugu, kamati ya bunge la kitaifa inayosimamia elimu imewataka viongozi kutoka Kaskazini Mashariki mwa Kenya kukusanya wenyeji waliofuzu kama walimu ili waajiriwe, huku wale wanaotaka kuhamishwa kwa ukosefu wa usalama wapewe fursa hiyo.
Ukosefu wa usalama kaskazini mashariki mwa Kenya kunaendelea kuwatia walimu hofu na kuwashinikiza kutaka kuondoka katika maeneo ya Mandera, Wajir na Garissa, hali iliyotajwa kuwa tishio kwa sekta ya elimu eneo hilo. Sekta ya elimu imeyumba kutokana na msururu wa mashambulizi tangu mwaka 2014 baada ya walimu 28 kuuawa hadi shambulizi la mwaka 2015 ambapo wanafunzi zaidi ya 100 walipoteza maisha baada ya shule yao kuvamiwa, huku walimu zaidi ya 10 wakiuawa kutokana na mashambulizi.
This is the cry we have. It has been incidents after incidents, and all because of lack of adequate security in the region. These are sporadic attacks. You may not know whether it will happen in Garissa today, Mandera tomorrow.
Non-local areas are definitely feeling threatened, but that threat is affecting even the locals who are living in that part. As we speak, 50%, 50.4% of the teachers teaching in Northeastern are non-locals.
So we cannot withdraw.
So if you withdraw 50.4% of teachers from Northeastern, basically you are saying there will be no education. You are killing education in Northeastern.
Hali hiyo imechangia baadhi ya walimu kutofika shuleni, huku mamia yao wakiandamana hadi makao makuu ya tume ya TSC jijini Nairobi wakitaka kuhamishwa kutokana na utovu wa usalama. Hadi kufikia Agosti 18, walimu 129 walikosa kuripoti shuleni katika maeneo hayo, Mandera ikiongozwa kwa idadi ya walimu 125.
It's clear that majority of teachers teaching in northeastern regions are non-locals. While it is true that the incidences of insecurity have adversely affected their performance, the much sought mass transfer by non-local teachers from the areas will make an already dire situation a real crisis, bringing education in the region to a standstill.
If you say we transfer those, you must also know that we are leaving kids untaught in Northeastern. Secondly, the others went shingo upande because they don't want to lose their salaries. They will still come. It doesn't mean that they are less secure. So what will be the direction of the committee on that?
Aidha, kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati hiyo Julius Melly, kuendelea kuwazuilia walimu katika maeneo hayo kutawafanya kushindwa kutekeleza majukumu yao ipasavyo kutokana na msongo wa mawazo.
And what we are demanding from TSC and the Minister of Internal Security is that if they are not going to protect the non-local teachers, and actually all teachers in northeastern Kenya, then let those teachers be taken back to where they think and they deem they are safe.
Idadi ndogo ya walimu wenyeji kutoka maeneo ya Lamu, Garissa, Mandera na Wajir wamekuwa wakisusia kutafuta nafasi za ajira katika maeneo hayo, huku idadi za kazi za walimu zikijazwa na walimu kutoka kaunti za nje. Nafasi 542 kati ya 859 zilizotangazwa mwezi Julai bado hazijajazwa.
Those teachers should not be interdicted. Those teachers need to be paid their salaries. And two, we are also calling on the local leaders to mop up any local teacher to be recruited.
Penduli ya hatma ya wanafunzi kutoka Kaskazini Mashariki bado inacheza, hasa wakati huu ambapo wanafunzi wanajitayarisha na mtihani wa kitaifa, iwapo idadi kubwa ya walimu wataomba kuhamishwa kutoka maeneo hayo. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.